Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluh na kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tumekutana tena katika Ramadhani ya 15 tukiendelea na darsa yetu ya al-imanu bil ghaib. Na jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulilizungumzia suala zima la alama za kiyama, lakini tulikuwa tumetaja baadhi ya alama za kiyama kwa sababu hatuwezi kuzitaja alama zote. Leo hii insha Allahu Taala tutaingia katika masuala mawili ikiwa wakati utaruhusu, miongoni mwa masala ambayo kila Muislamu ni lazima ayaamini, likiwemo suala la Al-Mahdiyu pamoja na suala la Al-Masihu Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya kutuelezea mambo ya ghaib, kutuelezea mambo ambayo kiyama hakitosimama mpaka yatatokea, ni haya mambo mawili ambayo leo ukiwa wakati utakuwa nasi tutayataja yote, ukiwa mchache tutataja moja moja, tutalimalizia siku ya kesho inshallah. Mtume ametaja shakhsia mbili ambazo bado hazijatokea. Mtume ametaja sallallahu alayhi wasallam kwamba katika akhiru zaman kutakuja shakhsia, yani personality ya kiumbe ambacho kitaitwa Mahdiyu. Na pia kabla ya kiyama kusimama kutakuja kiumbe ambacho chaitwa Almasihu Dajjal. Tuanze na huyu wa kwanza, tuende yule wa pili. Wa kwanza atakayekuja kabla ya mwenzake ni huyu Al-Mahdi. Huyu atakuwa amemtangulia Masihu Dajjal, na Nabii Isa alayhi salam atakuwa ametanguliwa na huyu Masihu Dajjal. Kwa hiyo kimpangilio, kwanza atakuja Mahdiyu. Hichi ni kiumbe ambacho bado hakijakuja, tofauti na baadhi ya itikadi za wengine kama Mashia na wengineo kwamba tayari ni kiumbe ambacho kilishakuja, lakini kiko katika al-ghaibatul kubra, yuko mahali amejificha kwa sababu kadha na kadha. Kwa hiyo yuko. Sisi twaitakidi kwamba bado hajazaliwa. Kwa hiyo huyu Al-Mahdiyu ni kiumbe ambaye Mtume amemzungumzia na bado kwenye hii ardhi hajakuja. Huyu atakuja, kisha atafuatiwa na Almasihu Dajjal. Ni kiumbe ambaye hajakuja, lakini pia atakuja. Kisha watafuatiwa na Nabii Isa alayhi salam, ambapo Nabii Isa ni kiumbe ambacho kisha kuja, lakini Mwenyezi Mungu alimpandisha mbinguni, atateremka wakati huo, kama ambavyo tutayazungumza haya mambo, na ni lazima Muislamu ayaamini kwa sababu ni ghaiba haya. Mahdiyu ni nani? Mahdiyu ni katika jumla ya watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amemtaja kwamba dunia lau itakuwa imebakisha siku moja iishe, dunia imebakisha siku moja imalizike, Mtume ametaja kwamba hiyo siku Mwenyezi Mungu hatoimaliza, itarefuka mpaka huyu mwanadamu aje. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau lam yabqa min ad-dunya, lau hakutobakia katika hii dunia illa yaumun, isipokuwa siku moja, imebakia siku dunia imalizike. Mtume asema la tawwala Allahu dhalika al-yawm, angelirefusha Mwenyezi Mungu hiyo siku, hatta yub'atha fihi rajulun, mpaka atokeze ndani ya hiyo siku mtu. Kwa hiyo ni mtu min ahli baiti, huyu mtu yuwatokana na ahli albaiti wangu, yuwati usmuhu ismi, laafikiana jina la huyo mtu na jina langu, wasmu abihi isma abi, na laafikiana jina la babake na jina la babangu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea kuhusu huyu Al-Mahdiyu. Al-Mahdiyu, Mtume asema lau dunia imebakisha siku moja iishe na huyu hajaja, Mwenyezi Mungu angelirefusha hiyo siku moja isiishe mpaka huyu aje. Jambo la siku kurefushwa lilifanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati alipokuwa ametoka al-Isra'u wal Mi'raj. Mtume aliposhuka kutoka mbinguni akafika ardhini, aliipitia misafara njiani, iko kwenye Buraq. Alipita msafara uko mahali fulani, kulikuwa na ngamia ana kile chombo cha kunuia maji. Mtume sallallahu akakichukua kile chombo, yale maji akayanwa. Alipitia msafara mwingine, kulikuwa na ngamia ambaye alikuwa anapaku namna kama hiyo. Alipomwona Mtume alifatwa na mshtuko akavunjika mguu. Hii misafara Mtume aliupitia mmoja uko mahali fulani, mwingine uko mahali fulani. Alipofika Makka, wakati ni wa alfajiri ya chomoza, na ndio maana Mtume swala tano alizopewa katika safari ile, swala ya kwanza kimpangilio ni salatu subhi, ndio ya kwanza kimpangilio, asubuhi, ya mwisho ni isha. Lakini Mtume alipopewa, alipokuja nazo, swala ya kwanza iliyoanza kuswaliwa ilikuwa ni salatu dhuhuri. Swala ya adhuhuri ndiyo swala ya kwanza kuanza kuswaliwa katika huno mgongo wa ardhi kwetu sisi ummati Muhammad. Haikuwa alfajiri. Kwa nini haikuwa alfajiri? Kwa sababu Mtume aliposhuka akawa ameketi kwenye Alkaaba. Kwanza Jibril alikuwa hajakuja kumfundisha Mtume namna ya kuziswali. Mtume alikuwa amepewa tu, tumekupa swala tano, Alfajiri hivi na hivi, lakini zaswaliwa vipi bado hajakuja kufundishwa. Ndio mwenye Fathul Muin akaandika liadami lilmi bikaifiyatiha, kwa sababu ilikuwa haijajulikaniwa yaswaliwa vipi, yajulikaniwa tu kuna salati subhi. Sasa hali ya kuwa Mtume ameketi kwenye Alkaaba mida ya asubuhi, akapita adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahal pale Mtume ameketi, akamwona Mtume sura zake ni kama ambaye Mtume ana jambo, akamfuata akaanza kumzungumzisha kwa lugha ya stizai. Akamwambia Mtume, kuna mpya leo? Yani wewe ni mtu wa kutuletea letea habari za urongo, vipi leo iko mpya? Mtume akamwambia mpya iko gani? Mtume akamwambia usiku huu ambao hii ndo alfajiri yake, huu usiku mimi nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Hakumwambia nimepelekwa mpaka mbinguni. Na kwa wakati ule mtu ili aende mpaka Baitul Maqdis kutoka Maka atatumia kwenda mwezi mmoja ndio afike, kisha kurudi atumie mwezi mzima ndio awe amerudi. Kwa hiyo miezi miwili kwenda na kurudi. Mtume amwambia huu usiku mmoja mimi nimepelekwa. Akamwambia na usiku huu huu ukaregeshwa. Mtume akamwambia usiku huu huu mmeregeshwa. Akaona nikimpinga huyu Muhammad peke yangu baadaye naweza kwenda mahali nasimulia watu, huyu Muhammad akaniruka huyu, kwa kuwa hapa tulikuwa mimi na yeye. Akasema mimi sijasema hivyo. Akaona asifanye haraka kumpinga Mtume. Kama Mtume, nikiwaita watu wakaja hapa utaeleza hivi hivi? Mtume akamwambia nitaeleza hivi hivi. Waite, ita. Akaita watu, jamaa njoni, halumu. Watu walipokuja akamwambia Mtume, haya waambie. Yani pia hakusema yeye huyu ananiambia hivi na hivi na hivi, asija akasema. Akimaliza Mtume akamwambia ninakwambia saa ngapi? Akamwambia Mtume waambie. Mtume akamwambia jamaa, huu usiku wa leo nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Watu akamwambia kisha? Mtume akamwambia kisha nikaregeshwa. Sasa usiulize watu walivyostaajabu, mwenye kuweka mkono kichwani, mwenye kushika mshtukile, mwenye kuanza kupiga mayowe. Kila mmoja alikuwa na namna yake ya kushtushwa na ile habari. Wakati huo Abu Bakr as-Siddiq yuko hapo, yamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema ukweli. Watu wakaanza kuruka, nahnu nadhribu ila al-Qudsi shahraini akbadan ibilia, sisi twaenda mpaka Kudsi miezi miwili tena kwa kupanda ngamia. Atazumu annaka ataitahu bilailatin wahida, we Muhammad wadai umeenda usiku mmoja na ukarudi? Mtume anambia naam. Watu wakaendelea kumkadhibisha Mtume. Kisha wakafikia mahali wakaona, wacha tumuulize maswali tutamjua. Sisi tumjua Muhammad kuanzia azaliwe, hajawahi kufika kule. Sisi tushafika. Kama ni mkweli Muhammad, hebu tueleze Baitul Maqdis ikoje? Mtume hajenda, lakini Mtume akaanza kuwaelezea Baitul Maqdis iko hivi, kwa sababu aliingia ndani Mtume akaswali na akawaswalisha mitume. Iko hivi mpaka zile sifa ikawa zimempotea, kwa sababu hakuendea hilo. Mtu alikuwa yapita barabarani hapa akaamua kuingia Marwa hapa kuswali, alafu mbele aambiwe tuambiwe msikiti wa Marwa una madirisha mangapi, una milango mingapi, mfereji iko mingapi ya kutawadhia, atataja vipi huyo mtu? Hakujia jambo hilo. Wewe ambaye umekuja ukauhifadhi msikiti waweza ukatatizika. Mimi ambaye niko hapa miaka sasa mwaka wa 10, ukiniambia nikuelezee naweza nikakutajia hesabu ya madirisha, kumbe nimekosea, kwa sababu siingii kuhifadhi hivyo vitu. Lakini Mtume akajitahidi kutaja. Alipotatizika Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio hapo ule msikiti uliletwa mbele yake, kama Mtume wauangalia bila wao kwamba waona, halafu ni kama wajeuzwa jeuzwa. Kwa hiyo Mtume ambia upande wa huku kuna dirisha liko hivi, upande wa huku kuna mlango, akawaeleza mpaka akamaliza. Wakaanza kuambiana, amma natu faqad asab, Kuhusu maelezo ya msikiti yalivyo na kuelezea sifa zake, anatuambia ukweli, lakini wakakubali amepata. Wakamwambia lakini bado tuna maswali, hebu tueleze, sisi tuna misafara yetu ambayo iko njiani aja. Hii misafara kama kweli uliona lazima uwe, kama kweli ulienda lazima uliona. Hebu tuelezee hii misafara iko wapi? Mtume akaanza kueleza, niliupitia msafara mmoja ulikuwa mahali kadhaa, wenyewe walikuwa wamejipumzisha, nikamwona ngamia ana maji nilianwa. Nikaupitia msafara mwingine, kuna ngamia akashtuka akavunjika mguu. Mtume akaeleza, wakamwambia hiyo misafara itaingia lini? Mtume akamwambia insha Allah itaingia siku kadhaa. Alitaja siku ya Jumatano, itaingia siku ya Jumatano. Watu wakaketi na hamu, wanaisubiri hiyo siku ifike ili wamwambie Mtume, waona wewe ni mrongo. Ilipofika ile siku, ikawa siku inaenda, misafara haijatokezea. Siku muda waisha, yaingia jioni, watu wengine waanza kunyoshana, kumnyosha vidole, simaona sisi tulisema bwana si mkweli. Hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu jua lizuiliwe lisizame mpaka misafara ifike. Katika siku ambazo ilirefuka, hiyo ni katika siku zilirefuka, Mwenyezi Mungu aliliamrisha jua, leo huna ruhusa ya kuzama mpaka hawa watu wafike. Kwa hiyo jua likawa laogelea ogelea tu kwenye anga, halizami, na kwa mahisabu muda wa kuzama jua umefika, lakini bado kwa ng'ara kweupe mpaka ile misafara ikaingia mjini. Ilipoingia wakaikimbilia mbio kwenda kuhakikisha, je, yale aliyosema Mtume ni kweli? Wakauendea msafara kwanza, katika nyinyi kuna mtu alikuwa na maji? Mmoja akasema naam, mimi niliweka maji kwenye ngamia yangu, hayo maji hayakunwiwa na mtu na chini hayakumwaika, hatujui yalipoenda. Wakakuta alituambia Mtume alianwa yeye. Wakauendea msafara mwingine, katika nyinyi kuna ngamia aliovunjika mguu? Wote wakaruka, naam, yuko ngamia amevunjika mguu katika sisi, hatujui sababu. Kulikuwa na msafara mwingine Mtume aliupitia akawasalimia, assalamu alaikum. Hawakumuona, wakaanza kuambiana, jamaa, mwasikia sauti kama ya Muhammad yasalimia hapa. Wengine wakasema sisi tulisikia tukisalimiwa na sauti ya Muhammad lakini hatukumuona. Ikawa zile alama zote ambazo Mtume aliwaeleza zimebainika ni za ukweli. Lakini baada ya hapo wakaanza kuambiana, uchawi wake ana uchawi mkali, yani yoelezea mambo ya vile vile, ni mchawi hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujulisha kwenye Qur'ani kwamba mtume hizo sio sifa zake, bali mtume ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tulikuwa tunapahitajia mahala gani? Tunapahitajia kwamba mtume asema lau siku imebakia moja dunia iishe, hiyo siku Mwenyezi Mungu angelirefusha. Kurefuka siku ni jambo limewahi kutokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ikarefuka mpaka ile misafara ikafanya nini? Ikaja. Na namna hiyo hiyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu hiyo siku atairefusha, itarefuka, itarefuka, haiishi. Twaishi ndani ya siku moja tu. Mtume asema hatta yub'atha fihi rajulun min ahli baiti, mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu katika ahli albaiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul baiti wa Bwana Mtume ni watu ambao kwamba wako, na miongoni mwa dalili kwamba ahlul baiti wako ni hii tunayoisoma, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahlul baiti ni watu wanaotokana kizazi chao na Sayyidatuna Fatima ambaye ni mke wa Sayyidina Ali, na Sayyidatuna Fatima ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa wametokana na kizazi cha Sayyidina al-Hussein pamoja na kizazi cha Sayyidina al-Hasan alayhim assalam. Kuna watu ambao hupinga wakasema hakuna Ahlul Baiti, ambao kwa lugha ya leo maarufu ni masharifu. Hakuna masharifu bwana. Masharifu wako ndio hawa Ahlul Bait. Na itakuwaje hawako wakati Mtume amesema huyu Mahdi atatokamana na Ahlul Baiti wake? Sasa atatokana vipi na Ahlul Baiti hakuna? Ni sharti mtu akubali kwamba Ahlul Baiti wako, na walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio waliotupatia sisi ilmu na ndio walioieneza ilmu dunia mzima, na mpaka leo kuketi hapa ni fadhila zao na ihsani zao kwa elimu waliotupa, ndio tukaweza kuketi kuwasema haya ambao tuwasema na mengineo. Ahlul Baiti zimekuja nasi mbalimbali kwamba Muislamu ambaye hawapendi Ahlul Baiti, basi Muislamu huyo Uislamu wake bado haujakuwa wa kueleweka, Uislamu wake bado una matatizo. Mtu ni lazima awapende masharifu. Ule mmoja ameandika, kullu man lam yara fardhan hubbahum fahuwa fi nnar wa in salla wa sama, yoyote ambaye yaona kuwapenda sio lazima, basi huyo ataingizwa motoni, hata akiwa ameswali na amefunga, bado kuwapenda ni lazima. Lakini hatuko katika mazungumzo juu ya jambo hili, ni jumlatun mu'taridha imeingilia kati. Lakini Ahlul Baiti wa Mtume wako, kizazi cha Mtume kiko, kuna watu ambao kwamba damu zao zinazowatembea kwenye miili yao ni damu ya babu yao ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu hawa ndio ambao wako mpaka sasa, ndio ambao wanauongoza Uislamu ulio sahihi, ndio ambao wanazifuata sunna za Bwana Mtume, na aghlabu ya wale wanaowachukia ni wale ambao hawaenendi ule mwenendo ambao ni mwenendo wao na ndio mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watamzaa Mahdi. Kwa hiyo Mahdi atakuwa yutoka katika nyumba ya Mtume. Mahdi atakuwa ni sharifu. Huyo Mahdi ni sharifu. Mtume asema yuwati usmuhu ismi, lachukuana jina lake na langu, yani atakuwa imma yuaitwa Muhammad ama yuaitwa Ahmad, mojawapo wa hayo majina mawili. Wasmu abi hisma abi, na jina la babake lachukuana na jina la babangu, atakuwa akiitwa Ahmad ibn Abdullah ama akiitwa Muhammad ibn Abdullah, hilo ndo litakuwa jina lake. Al-mahdy ni lile jina la utambulisho, lakini jina lake kamil atakuwa akiitwa Ahmad ibn Abdullah ama Muhammad ibn Abdullah, atakuja huyo mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezielezea zama ambazo huyu Mahdi atakuja, zitakuwa zama gani? Anasema katika hadithi ambayo ni ndefu, tumesema yakhruju fi ikhtilafin minan nasi, atatoka katika zama ambazo kuna ikhtilafu nyingi, watu wameteta, Waislamu waonewa, atatokeza zama kama hizo. Anasema fi zilzalin, katika mitetemeko, yani dunia imeharibika, Muislamu yuwadhoofishwa, dhulma ndiyo iliyochukua nafasi kubwa katika zama hizo. Mnyonge yuamkandamiza, yani tajiri yuamkandamiza mnyonge, yuamdhulumu mnyonge, hana haki. Zama ambazo ni zama za dhulma na ujeuri, viongozi hawaambiliki, zama za kuoneana, atakuja zama hizo huyo al-Imamu al-Mahdi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Fayamlau lardha qistan wa adla, hii ardhi ataijaza uadilifu, yani ardhi itakuwa ina uadilifu mtupu. Muda atakaoishi katika ardhi, katika baadhi ya riwaya ni miaka 7, riwaya nyingine ni miaka 8, nyingine ni miaka 9. Ataishi miaka hiyo, lakini kauli yenye nguvu ataishi miaka 7 peke yake. Ndani ya hiyo miaka 7 kazi atakayoifanya itakuwa kazi ambayo haina mfano. Al-Imamu Ali karramallahu wajha amepokewa akisema huyu Al-mahdy yuslihuhu Allahu fi laila, Mwenyezi Mungu atamsuluhisha ndani ya usiku mmoja. Akiamka siku ya pili ndio ataanza kwenda kuifanya hii kazi, na hapo nyuma hakuwa hivyo. Yani atakuwa ni mtu alikuwa yuaishi, ni mtu ilikuwa mwenyewe yuendelea na maisha yake kama kawaida. Uko usiku mmoja atakuwa atapitiwa na huo usiku, Mwenyezi Mungu atamtia ilhamu ya kutubu, kufanya hivi na vile. Asubuhi yake itakayoingia Mwenyezi Mungu itakuwa ashamsuluhisha ule usiku, yani ashamtengeneza kuanzia asubuhi yake. Na hadithi imepokewa na Imam Ahmad, kuanzia asubuhi yake ndio ataanza kuifanya hii kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea. Al-Imam Ibn Kathir katika kuitafsiri hadithi anasema yatubu Allahu alayhi wa yuwaffiquhu wa yulhimuhu wa yurshiduhu ba'da an lam yakun kadhalik, hakuwa hivyo kabla. Mwenyezi Mungu atamnyoosha, atamsuluhisha ili aifanye hii kazi, na ndio maana itafanyika kwa muda mfupi. Ndani ya miaka hiyo 7 atakuwa ameijaza ardhi uadilifu mkubwa. Mtume asema kama ambavyo wakati huo dunia itakuwa imejaa dhulma na ujeuri, hivyo hivyo ndivyo ambavyo Mahdi atakuja kuijaza dunia uadilifu na usawa. Mtume aendelea kusema wayardha anhu sakinu samai wa sakinu al-ard, watamridhia huyu Mahdi, watampenda wanaoishi mbinguni na wanaoishi ardhini. Atakuwa ni kiumbe kinachopendekezesha. Duniani yuwapendwa, mbinguni usiulize, apendwa zaidi. Mtume asema wayaksimu lmala sihaha bisawiya, ataigawanya mali sawa sawa, hakutopatikana maskini katika hii ardhi wakati wa Mahdi, hakutopatikana masikini katika ardhi hii. Kila mmoja atakuwa ana mali, kila mmoja atakuwa ana mali, watafuta wakumpa, wakumpa hakuna. Kwa namna ambavyo amegawanya mali sawa, kwa namna ambavyo ametia uadilifu. Si mambo ya sasa kwamba kama system ya nchi yetu ya Kenya, tajiri ataendelea kwa tajiri na maskini hakuna siku ambayo atainuka, atahadawa hadawa, atadanganywa danganywa basi. Lakini wakati wa Mahdi ardhi itajaa uadilifu mkubwa kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema innahu ya'muru munadiyan fayunadi, Mahdi atamuamrisha mwenye kutangaza, atatangaza. Mtangazaji atasema man lahu hajatun, yoyote ambaye ana haja aje, yule ambaye ana shida aje. Hadithi yasema fama yatihi ahadun, hakuji mtu. Fama yatihi illa rajulun wahid, hatokuja ila mtu huyu mmoja tu. Na tunapozungumzia kutakuja mtu mmoja, tuelewane, hatuzungumzii mwandoni ankuja mtu mmoja wala Kisauni, twazungumzia dunia nzima. Mahdi ataihukumu dunia nzima. Sizungumzii Kenya au Afrika, naizungumzia dunia mzima itaongozwa na Al-Mahdiyu kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Hii ardhi yote, ardhi yote ni dunia mzima, ataijaza uadilifu.
Mtangazaji anapotangaza kwamba mwenye matatizo na aje, hatangazii mahali kumoja, ni tangazo la tangaziwa dunia. Mwenye matatizo, mwenye shida aje. Akuji mtu ila mmoja. Huyu mmoja akija, fayasaluhu, atakuja ataomba, mimi nina shida, mimi hivi na hivi na hivi. Fayaqul, Al-mahdy atamwambia yule mtu, iti sadina, nenda kwa mtumishi wangu yule mweka hazina wake, nenda ukifika mwambie Mahdi amesema mimi ni mtumishi wake, amenituma nije kwako, amenambia nikwambie nipe mpaka nitosheke, nipe mpaka nitosheke. Maana yake huyo mtu naye akishachukua hatorudi tena. Na huu mpangilio ambao Mahdi atakuja nao ndio mpangilio ulioko kwenye zaka huno. Zaka kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoipangilia, ukienda ukisoma katika kitabu Mushkilatul Faqri wa Kaifa Alajaha Alislam, tatizo la ufukara Uislamu ulilitatua vipi suala hilo, kama sikosei ni kitabu cha Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Nenda ukakipitie uone alivyoelezea ndani namna gani Uislamu umekuja kuupiga vita ufukara, na miongoni mwa njia ambazo Uislamu umeupiga vita ufukara na umaskini ni zaka. Yule mwenye uwezo ana fungu alilopangiwa alitoe limuendee yule ambaye hana uwezo, na kwa namna ambavyo imepangika, yule asiona uwezo baada ya muda mchache atakuwa katika wenye uwezo na atamsaidia asiye na uwezo fulani. Kadri miaka inavyosonga, baada ya muda mfupi hivi itakuwa wale maskini waliokuwa wakionekana maskini wanawatoa wenzao katika umaskini. Namna mpangilio wa zaka ulivyo. Lakini leo ilipokuwa zaka, yule anayeitoa ana lazima iwaendee watu wote, kitu ambacho kitawabakisha watu wote kwenye umaskini. Zaka yapewa al-asnafu thamania, zile mbea nane zilizotajwa katika Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, mpaka mwisho. Zaka hiyo imewekewa, hakuna ulazima wa kwamba ukiamua kuwapa maskini basi ni maskini wa Kisauni yote, kiasi cha kwamba zaka za tajiri aliyotoa ni bilioni 1, lakini kwa sababu ana lazima ienee Kisauni yote, watu wampata shilingi 500 500. Sasa kuna faida gani? Ni afadhali ungelichukua maskini watatu ambao ukiwapatia baada ya miaka miwili wao watakuwa katika wenye kutoa zaka pia. Ni afadhali ungelichukua mafukara 10 ambao kila mmoja ukimpa milioni, baada ya miaka kila mmoja si maskini, kuliko uende ukanunue mabandali ya unga uje utupatie mifuko miwili miwili, halafu utupatie na shilingi 1000 moja ambazo ntupangisha foleni namna hii. Fika pale, piga bismillah kwanza, uaminiwe wewe Muislamu, toa ID. ID yangu hii hapa bwana, mimi naitwa fulani bin fulani, angalia wewe Muislamu, mimi Muislamu, soma alhamdu kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wataka shilingi 500 basi, wataka 500. Hapo ni baada ya kuwa wasoma hiyo Fatiha, ni baada ya kuwa ulikuwa mpigishwa foleni refu juani, umeunga foleni kaiunga vizuri mpaka ulipofika kijasho cha kukatika na misongamano, waipigania 500. Wewe nenda kaangalie tu siku gavana wa Mombasa Joho akitangaza yuatoa chakula, angalia watu watakavyokanyagana. Halafu baada ya mtu kupata kile chakula, nenda kakiangalie atakitumia miezi mingapi, utakipata kikizidi ni ration ya mwezi huno.
Mmoja. Na kama ni mtu ana familia kubwa, basi hata wiki mbili nyingi. Hapo ni ikiwa hukusaidia mtu. Lakini ikiwa uliamua tena, nitaka nimpe mamangu, nataka nimpe dadangu, nataka nimpe jirani, nataka nimpe huyu, mulikula siku moja tu. Lakini nenda kaangalia watu watakavyodhalilika. Lakini mtu afanyeje? Hana, halaumiki, hana. Inakuwa ni afadhali afunge foleni kuliko aseme mimi siendi. Mambo ambayo kwamba ni makosa sana. Zaka zinavyotolewa leo si zaka, ni sadaka tu za kawaida. Lau zitatiwa katika masharti zina utata kweli kweli. Hazitolewi ila Ramadhani, wakati hakuna mahali kumeandikwa zaka mtu asubirishe Ramadhani. Zaka ni mwaka unapozunguka. Ilikuwa tajiri huyu kama mwaka wake ni mwezi huu, mwingine mwaka wake ni mwezi ujao, mwingine mwaka wake ni mwezi unaokuja, lakini kwa subiriwa Ramadhani peke yake. Na ndio maana umaskini ukawa bado uko pale pale na zaka zatoka. Lakini yule ulompa mwaka huu, mwaka ujao itabidi umpe tena. Kwa nini? Kwa sababu ulimpa shilingi 500, ametoka mjini, kuna manauli ya kurudi na ana mzigo, mpaka akifika nyumbani ana shilingi 300. Utasemaje mwakani usione tena sura yake? Bado utamwona yule yule tu. Mimi nilikuwa nikipita kipindi kimoja mapema alfajiri naja zangu madrasa hapa Marwa, nikipita pale Kisauni pale, nikiona ile foleni iliyokuwa ikienda katika ofisi ya aliyekuwa kansela wakati ule MCA, kifika katika ofisi ya Bizimba, watu waunga foleni ndio kuchukua unga. Haya, hiyo foleni utaipata imepiga paka huku barabarani, huku wapi huku sijui. Amekwenda kuchukua unga gani? Ni bandali ama nusu bandali? Ni mfuko mmoja wa kilo hizi mbili, laini yote ile. Hatusemi kusitolewe na kutolewe, kwa sababu wenye shida wengi. Hakuna mtu ambaye hana matatizo. Takriban asilimia kubwa tuna matatizo, asilimia 90. Lakini lau kutatolewa kwa mpangilio mzuri, basi anayepewa leo atakuja mpa mwenzake. Kukitolewa kwa mpangilio mbaya, anayepewa leo ataendelea kupewa huyo huyo miaka na miaka, ni huyo huyo, kwa sababu wampa kitu cha kwenda kununua chumvi. Ana deni duka lile hendi tena, ana deni duka lile hendi tena. Wewe umempa 2000 akazifanya nini? Kiasi cha kwenda kumdanganya yule mwenye duka, utamwambie napunguza, yani si alipa deni lote. Na ulikuwa unadai pesa ngapi katika kile kitabu chetu? Wenye maduka huwa ana vitabu, na mwana Sharifu yuko hapa, nafikiri hivi ana buku lake kule kubwa kweli kweli, ana vitabu vya kuandika yale madeni. Ukifika pale anze kupiga hesabu, sasa ilikuwa ile deni letu ilimfika shilingi 5000. Basi ilikuwa anakuambia acha tupunguze hii moja, alafu nitakuja haji, lakini nitakuja ili mradi ile 1000 iliyobakia kwenda duka lingine. Ilikuwa tumfikisha pesa ngapi? Tumfikishe 1500 na kupa hii 500, angalau 500 itakayobakia ibambanye bambanye siku hiyo nyumbani, halafu kesho akirudi tena pale kwa Sharifu, Sharifu amwambie chukua unga, kwa sababu jana kidogo ile deni lake alifanya nini? Alilipunguza. Ndivyo tunavyoishi, wabomoa huku wajenga huku, kesho enda kujenga kule, wabomoa huku kwingine, ili mradi siku za songa. Lakini ikiwa ni kwamba mtu yapewa cha maana hakuna, hakuna. Mwenyezi Mungu atutengenezee na mambo haya pia. Sasa nidhamu atakayokuwa nayo huyu Al-Mahdiyu itakuwa ni nidhamu mzuri katika ugawanyaji wa mali. Mtume asema ataigawanya mali sawa sawa, kiasi cha kwamba mtangazaji akitangaza mwenye shida na aje, hakuji ila mtu mmoja, na tangazo ni la dunia nzima. Waweza kulitangaza sasa tangazo hilo wewe? Hapa mtaani tu huwezi kusema mwenye shida aje, hutolala. Sote tuna shida. Huyu Al-Mahdi amejiamini vipi mpaka kuitangazia dunia? Ni kwamba huyu amekuja kufuata mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mwenendo ambao ukiutumia katika kugawanya mali dunia nzima hakuna mwenye shida. Mmoja katika wanazuoni asema, ukiona fukara, ukiona katika miji ya Waislamu kuna fukara, basi tambua kuna tajiri ambaye yuala pesa zake. Ukiona katika miji ya Waislamu kuna fukara, tambua kuna tajiri yuala pesa zake. Lau ingelikuwa hazili pesa zake, angelikuwa huyu pia ni katika watu, hata kama si tajiri, lakini pia ni mtu ambaye yajitegemea. Huyu mtu atakayekuja huyu ataambiwa muendee yule mweka hazina, mwambie wewe ni mtumishi wangu, nimekutuma, akupe uchukue mpaka utosheke. Yule bwana atakwenda, akimwambia yule mtumishi atamwambia uhthu, teka, kusanya. Hadithi yasema fayahthi, ataanza kuteka na kukusanya, ateka mali ya mimina, atamimina, atamimina, wala yastatiu an yahmilahu, kiasi ambacho kubeba hawezi. Ambao wewe jaza tu, atajaza, kubeba hawezi, jaza jaza mpaka ikifika mahali akiona hichi nilichojaza kubeba siwezi. Hadithi yasema fayulqi, atakipunguza, yani atakitupa chengine, ili ngaa abaki na mzigo wa pesa anaoweza kuubeba. Akibakia na ule mzigo, akishaondoka nao, akifika kule ataanza kujuta ule mtu mwenyewe, kama hadithi inavyosema, ule mtu ataanza kusema ana kuntu ajshaa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hivi mimi ndio mwenye tamaa katika ummati Muhammad, hakukuja mtu ila mimi. Hivi mimi ndo mroho, mimi ndo mwenye shida sana, mimi ndo mwenye tamaa, mpaka kumetangazwa hakukutokeza mtu, mimi tu. Hadithi yasema yuwajiambia maoni yule mtu, kulluhum du'a ila hadha almal, wote waliitwa kwenye mali hii, fatarakahu, hawakuenda, waliiacha. Ghairi, mimi tu ndo niloenda. Anajilaumu ndani mwa nafsi yake, baada ya kwamba pesa ashabeba atakavyo yeye, na akitaka aweza rudi akapewe tena, akitaka aweza rudi tena mara tatu, mpaka mwenyewe aseme tosha. Katika hali ya kuwa yajilaumu, atajiambia moyoni, wacha mimi niziregeshe hizi bwana, siwezi kuketi nazo, nitaonekana vipi mimi? Mimi ndio mwenye tamaa. Anaziregesha, atarudi nazo. Ina maana huyo anairegesha naye alikuwa nacho kitu ama hana? Alikuwa nacho. Kilichompeleka ilikuwa ni tamaa tu. Ndio maana amejuta, ameona wacha niregeshe kwa sababu kitu tayari yeye anacho, ataamua kuregesha. Akifika kwa yule mweka hazina aliyempa, bwana nimekuja naregesha, yule mweka hazina atamwambia inna la naqbalu shay'an a'tainahu, sisi hatupokei kitu ambacho tushakipeana, hizo nzako. Lakini mimi ni zako, ondoka nazo. Wajua mimi niligundua kwamba ni zako, ondoka nazo. Mtu alazimishwa kuondoka na mali, haitaki, na yule alompa kuipokea tena irudi naye pia hataki. Amwambia hizo mali ni zako, chukua uende. Mambo yatakuwa namna hii katika zama za Al-Mahdiyu radhiyallahu anhu ama alayhi salam. Mambo yatakuwa namna hii. Mambo yatafikia daraja mtu yuapewa mali airegesha ile mali. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamuelezea Al-Mahdiyu katika ahadithi mbalimbali ili Muislamu asiwe na shaka kwamba Al-Mahdiyu atakuja. Mtume katika hadithi iliyopokewa na Al-Imamu Al-Bukhari na Muslim amepokewa akisema, kaifa bikum idha nazala ibnu Maryama wa imamukum minkum, mutakuwa katika hali gani atakaposhuka mtoto wa Mariamu, yani Isa, atakaposhuka Nabii Isa na imamu wenu muko naye, akikusudia kwamba imamu wetu wakati huo itakuwa ni nani? Al-Mahdiyu alayhi salam. Atakuwa wakati ule wa Nabii Isa yuashuka, Mahdi yuko.
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuna kipote katika umma wangu, la tazalu taifatun min ummati yuqatiluna ala alhaq, kuna kipote katika umma wangu kitakuwa hakiachi kupigana katika njia ya haki. Na kipote hicho Mtume asema Nabii Isa akishuka kipote hicho kitakuwa kiko, na wakati huo akishuka kutakuwa kile kipote kina imamu wao. Imamu wao akikusudiwa nani huyo? Al-mahdy. Al-mahdy ni hakika, si khayal, ni hakika kabisa, si kitu kimetengenezwa na mawazo. Na ndio maana tukaubandika mlango huu katika al-imanu bil ghaib. Mtu lazima aamini kwamba hichi kiumbe kitakuja, ni hakika ambayo kwamba twaishi na twaiamini hakika hii itatokezea. Lakini hapa pana jambo, nukta kidogo nyepesi tuiweke. Anayedhania kwamba sisi Waislamu twaishi twavumilia unyonge ulioko, twaishi kwa kutegemea yeye aje ndiyo tuokoke, dhana hii mtu afaa aibadilishe. Yaani mtu ajiambia hakuna neno, wacha atuonee tu, hao makafiri satuonea, ngoja Mahdi atakuja tutaonesha. Kwa hiyo ni kama ambaye umeridhika kuweka shingo yako chini kisa na sababu Mahdi atakuja. La, sisi twaishi na twaamini kwamba haya mambo yaweza kubadilika kabla Mahdi kuja, ni Mwenyezi Mungu atake tu, wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hiyo hatuishi kwa kumngojea yeye aje aibadilishe hali, bali twaishi kwa kung'ang'ana kuibadilisha sisi. Twaishi kwa kujitahidi sisi tuibadilishe hii hali. Ikitokea tumeshindwa, twajaribu mpaka mtu yuafa. Mwingine shekhe yajaribu yuafa, mwingine ajaribu mpaka yeye akafika. Basi hatukuketi kwa kumgoja yeye, tuliketi tukijaribu kubadilisha, lakini Mwenyezi Mungu amekadiria kubadilika, iwe ni wakati yeye akija. Lakini hatukuketi kwamba tulilala fwa tumsubirie aje, la, twaishi na mabadiliko twayatafuta. Na Muislamu atakiwa daima awe ayatafuta mabadiliko katika nafsi yake, katika Muislamu mwenzake, katika jamii, kuwasilimisha ambao si Waislamu, kupeleka Uislamu mbali. Ndio mabadiliko hayo, kuwaelezea watu kuhusu usawa, uadilifu, hata kama watu hawafanyi, lakini twajaribu kufanya ili mabadiliko yaje. Twajaribu kueleza ili mabadiliko yaje. Hatusemi jambo hili hatutolizungumzia, Mahdi akija ili jambo litakuwa sawa lenyewe, la. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema yule mtu akiregesha sadaka zikikataliwa, Mtume asema fayalbathu fi dhalika sittan au sab'an au thamanian au tis'a sinin, ataishi hu Mahdi hapa miaka 6 au 7 au 8 au 9, yani muda wake ambao itakuwa yuko katika huu ulimwengu kuanzia alipoanza kuifanya ile kazi yake. Ukienda katika hadithi zingine kama hadithi hii tutakayoisoma sasa iliyopokewa na al-Imamu al-Bazzar na al-Imamu at-Tabarani, Mtume katika jumla ya kumsifu huyu amezisifu zama atakazokuwa, yani yeye mwenyewe amesifiwa na zile zama atakazokuwa pia zimesifiwa. Zitakuwa zama za baraka, zitakuwa zama mzuri, zama zenye maisha mazuri. Hizo zama Mtume asema fala tamna'u as-sama'u shay'an min qatriha, wakati huo wake mvua, yani mbingu hazitozuilia tone lake lolote la mvua. Itakuwa mvua yapatikana zaidi ya vile inavyohitajika, vyakula tele. Hivi sasa watu wa Mombasa tunaisubiri mvua lakini hainyeshi, na tunajua huu wakati wake. Wakati huo ule wakati mvua ndio hii, watu wana shida nayo hii mvua yani mbingu hazitozuia mvua hata kidogo. Wala al-ardhi min nabatiha, wala Ardhi haitowahi kuzuia mmea hata kidogo. Tumeyasema ardhi itakuwa yatoa mimea na mbingu ya mwaga mvua. Fala tamna'u samau shay'an min qatriha wala al-ardu min nabatiha, ardhi haitowahi kuzuia mmea. Ina maana utakuwa ni wakati chakula kingi, mbali na kwamba mali ni nyingi, uadilifu umeenea, amani, raha ulimwengu mzima. Na ndio maana Mtume ukizisoma hadithi zake nyingi katika kumsifu huyu Mtume alifikia mahali akasema la khaira fil hayati ba'dahu, huyu Mahdi atakapokufa maisha hayana tena khairi yoyote. Yani ni afadhali na wewe pia umekwenda mbele za haki. Baada ya Al-mahdy huyu Muhammad ibn Abdullah ama Ahmad ibn Abdullah, baada ya huyu Al-mahdy haya maisha hayana tena khairi yoyote. Itakuwa ni dhulma zitarudi pale pale, itakuwa ni uharibifu utarudi pale pale, ni ufisadi utarudi pale pale, ni balaa zitarudi pale pale baada ya huyu Mahdi kuondoka. Ndugu zangu, tumeyazungumza haya kwa sababu kila Muislamu ni lazima ayaamini kwamba hayajakuwa lakini yatakuwa, kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoyazungumza. Kwa hiyo Mahdi atakuja, na atakapokuja basi itakuwa ni tandika ulale, itakuwa ni raha, itakuwa ni furaha, itakuwa ni ibada, itakuwa hizo ni zama za Uislamu kung'ara, ahdu izdihari lislam, zama za Uislamu kunawiri, zama za Uislamu kupendeza, zitakuwa ni zama hizo. Hazitokuwa kama zama hizi Uislamu watisha kila mahali, au asilimia kubwa waonekana hauna maana na vile na vile. Utarudi kama zama zilizopita. Uislamu ndio unaoongoza katika ulimwengu huu. Insha Allah taala, hapa itabidi tusimame, ingawaja tulisema wakati tukiwa nao tutaliingilia na swala la pili, lakini na swala la pili nalo lachukua zaidi ya saa au hata saa na nusu tena tukilikatakata. Kwa ajili hiyo tukisema tulianze, basi tutakuwa tutatoka magharibi na itakuwa wengine shughuli zetu tumezisimamisha. Basi insha Allah taala tutakoma hapa. Kesho tutaendelea katika suala la Ad-Dajjal, na haya tuliyozungumza yote ni taufiki ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutamwomba Mwenyezi Mungu ayabarikie haya na ayatulize katika masikio yetu, na Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na somo zetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك غفور رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب.